Baadhi ya wale waliokuwa wameteuliwa kuwa manaibu mawaziri wameamua kwamba watakata rufaa dhidi ya uamuzi huo, wakisema haki yao imekiukwa. Wakizungumza baada ya mahakama kuu kufutilia mbali uteuzi wao, baadhi yao ambao walishindwa katika uchaguzi mkuu uliopita waliikosoa mahakama na kushikilia kuwa wadhifa wa naibu waziri ulikuwa kwenye katiba.
Baadhi yao walifika katika mahakama kuu wakitarajia habari njema, kwani uteuzi wao uliofanywa na Rais William Ruto ulikuwa umesitishwa baada ya kesi kuwasilishwa kupinga hatua hiyo.
This is the most bizarre judgment I've ever seen in my 33 years as a lawyer. This court sat on its own judgment. It kept on relying on the Mrima case, which was withdrawn. And the record is there that the matter was withdrawn. Why they chose to rely on the Mrima case when they knew the case was withdrawn is a bit logic.
In this particular decision, we have a majority decision and we have a minority decision. So both the judges themselves have not been able to agree on several aspects of the law. In addition, we have two separate decisions that are competing, a decision made in the Employment and Labor Relations Court and a decision made here, which conflict on the constitutionality of the office of the CAS. So we are going to study very carefully the decision that was made today with a view to moving to the Court of Appeal, because there are a lot of issues that need to be addressed, and that is all I need to say for now.
Watatu hao wakishikilia kuwa safari yao sasa ni kuelekea katika mahakama ya rufaa kupinga uamuzi wa mahakama kuu.
Tunasema hivi, sisi ni Wakenya kama wale wengine. Sisi pia tuna haki ya kushiriki katika mambo ya kitaifa. Tutakwenda katika mahakama ya rufaa na tuna uhakika, we are very convinced that we will be successful, because there is no way you can say that 23 are lawful and the others are saying 50 are constitutional. There's no way you can say that President Uhuru Kenyatta, who had 41 CASs, was right, but President Ruto, who had 50, was wrong.
My experience in law is that courts do not act in vain. Courts only grant orders that have been prayed for by the parties. The orders that have been granted today were never prayed for by the parties. So this court actually created their own order, their own prayers, and they granted them.
Rais William Ruto akiwa ameteua baadhi ya wandani wake wakiwemo Dennis Itumbi, aliyekuwa mwakilishi wa kike Nairobi Millicent Omanga, aliyekuwa gavana wa Narok Samuel Ole Tunai, aliyekuwa mbunge wa Mumias Mashariki Benjamin Washiali, aliyekuwa mbunge wa Lungalunga Khatib Mwashetani na wanasiasa wengi waliowania vyeo tofauti katika uchaguzi uliopita na kushindwa.
Because it is not just in the manner in which the offices were sought to be established. It is not just in the manner in which public funds would have been wasted in offices that are completely unnecessary and were only intended to be a reward for the political supporters, or as is famously known, the shareholders in this government. What is important in this decision is the affirmation that within the judicial system of this country, what reigns supreme is the Constitution of Kenya and the supremacy of the Kenyan people.
Pia kuna wanasiasa kutoka maeneo ambayo hayakumuunga mkono Rais William Ruto, lakini waliteuliwa kama njia moja ya kusaka uungwaji mkono katika azma ya baadaye ya rais. Na baada ya shoka la mahakama, kibarua sasa ni kwa Rais William Ruto kutafuta jinsi ya kuhakikisha kuwa wandani wake na wale ambao walichangia katika kuchaguliwa kwake kama rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya pia nao wanapata nafasi katika serikali yake. Chemutai Goin, runinga ya Citizen, Nairobi.